Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Bi Sandra Mama Dangote au mamake Diamond Platnumz. Mamake Diamond Platnumz ameweza kuposti moja ya video ambayo inamuonyesha mtoto wake Diamond Platnumz akiwa zake Dubai. Mamake Diamond amekuja na kufunguka haya baada ya kuposti video hiyo akidai siku za hivi karibuni Diamond Platnumz ataachia track, ataachia ngoma baada tu ya Diamond kuachia kionjo cha nyimbo ambayo ataiachia siku za hivi karibuni. Mama Dangote amekuja kutia neno baada ya kuitazama video hiyo ambayo ilipostiwa na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Sasa mama yake Diamond Platnumz amekuja na kufunguka haya. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutakuja kusoma alichokiandika mama yake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali.
Yeah, me I got the password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudge. Me I got the password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold I know them. Yeah. Asante Mola kwa kipaji, asante baraka za babu. Salute Pinka, I've been grinding hard, winning silence to let my success screaming loud. And I believe in God, I've been grinding hard, winning for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, I cheer for them, but I don't give no fear, no them. Yeah.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo ni ya Diamond Platnumz. Lakini mama yake Diamond Platnumz alikuja akasema Diamond Platnumz new song in Dubai. Are you ready? Are you ready? Akaendelea kwa kusema kwamba ile kiu na hamu kubwa ya mashabiki kutoa ngoma mpya kwa Simba, akaweka emoji za Simba akamtag Diamond Platnumz, sasa inaenda kukatika. Ni baada ya star huyu kuachia kionjo cha ngoma yake mpya itakayotoka hivi karibuni. Ni baada ya Diamond Platnumz kuachia kionjo cha ngoma yake mpya itakayotoka hivi karibuni. Akasema kwamba je, umeionaje hiyo ngoma? Akatuachia maswali mengi. Je, hii ngoma wewe umeionaje? Wewe mwanafamilia wa Safi Online, hiyo ngoma je, umeionaje? Ngoma hiyo je, ni ya kumpeleka kimataifa Diamond Platnumz kama mashabiki zake ambavyo wanadai kuwa Diamond Platnumz inabidi aachie ngoma ambayo itampeleka kimataifa ili akaweza kushindana na Wanaija. Hebu andika maoni yako hapo chini baada ya kutazama video hiyo na kusikiliza nyimbo ambayo siku za hivi karibuni itaachiwa na Bwana Simba. Lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Mama Dangote baada tu ya kuposti moja ya video hiyo. Hebu na wewe andika maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mtoto wako lazima atoe ngoma kali na muamini mno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila ndo mnavyofanyaga, lakini mpaka ije itoke watu tulishaisahau jamani. Asante kwa baraka za mama jamani. Asante, asante kwa baraka za mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi tunamuita Simba. Akaweka emoji ya Simba, akaweka emoji ya makopakopa. Upingwi kaka. Siku hizi tunamuita Simba. Lakini huyu hapa akasema kwamba ngoma liachiwe tu, tumemisi melodi zake Simba. Ngoma iachiwe tu, tumemisi melodi zake Simba. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema Simba ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba jukwaa zuri ambalo linaweza kufanya kila mtu atabasamu kwa mara yangu ya kwanza kusikiliza kuhusu kupata pesa mtandaoni. Nilifikiri ni ngumu, lakini nilipojaribu niligundua kuwa ni kweli wawekezaji da, kumbe ni tangazo hili. Lakini huyu hapa akasema kwamba hapana na hii nyimbo Ya Diamond Platnumz ameshaanza kufeli sasa hivi. Akaweka emoji za kucheka. Amwachie Konde Boy tu na kina Mario. Hapana, kwa hii ngoma watu wameanza kuikataa. Amesema kwamba wamwachie Harmonize na kina Mario. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyimbo za Diamond Platnumz ukizisikiliza kwa mara ya kwanza unaweza kuhisi ni mbaya, lakini ukisikiliza kwa mara ya pili ni moto wa kuotea mbali jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe ni kiboko wa viboko. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ngoma kali aiachie tu hiyo jamani, ngoma ni kali sana, iachiwe tu hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba tumemisi melodi zake, tumemisi pia kwenye game jamani, aje achangamshe Insta na huko YouTube pamepoa sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania ala just Tanzania, Tanzania ni Tanzania tu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba da, hakika hivi sisi na hao Waarabu ni ndugu au Emirate ni ndugu, hebu tujuzeni ili tujifunze kuvaa majuba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo sisi na Emirate ni ndugu, mniambie mapema nijifunze kuvaa abaya. Sisi na hao Waarabu ni ndugu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba, toa ngoma ya kwenda, toa pini ambalo litakupeleka kimataifa. Simba na kukubali, achia hiyo ngoma, achia hiyo kitu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba sichukue muda mrefu Simba jamani, achia hiyo ngoma jamani. Lakini huyu akasema kwamba hakika umekuwa kutufurahisha jamani, sasa ni wakati wako, wakati wa watoto umeisha. Maoni ni mengi sana, hebu andika maoni yako na wewe hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.